Wafanyikazi COTU unawaonya waajiri dhidi ya kutumia janga la COVID-19 kwa sababu ya kupunguza mishahara. Akieleza kutambua athari ambazo janga hilo litaendelea kusababisha kwa wafanyikazi, Katibu Mkuu wa COTU Francis Atwoli anasema waajiri sharti waafikiane na vyama vya wafanyikazi kabla ya kupunguza mishahara.
Huku takriban watu milioni 4 wakiwa wamepoteza ajira tangu kuzuka janga la COVID-19 mwezi Machi mwaka uliopita, wafanyakazi humu nchini wanaendelea kukumbwa na shinikizo, ambapo hali ya sintofahamu imekumba hali ya baadaye ya sekta hiyo. Muungano wa vyama vya wafanyakazi COTU, kwa utambuzi wa hali hii, umeratibu mpango mahsusi wa miaka 4 ambao utatoa mwongozo kuhusu uhusiano baina ya waajiri na wafanyakazi wakati wa janga hili. Katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli akiwaonya waajiri ambao wamekuwa wakipunguza kiholela mishahara ya wafanyakazi wao.
We signed a memorandum of understanding. One, we said nobody should be sacked. And we said where there is work, workers should continue working. Where there is a problem because of social distancing and so on, those who are having leave, they should be given paid leave. Those who might have exhausted their leave and whatever, and COVID is still rampant in that particular area, they can still go on unpaid leave, but they don't lose their jobs.
Atwoli anasema kila mwajiri kwanza sharti aafikie makubaliano na chama husika cha wafanyikazi kabla ya kupunguza mshahara.
Because the union will be able to assess the situation that the company is in, whether they are lying or whether they are making money. The union is part of that particular enterprise, and they will make a joint judgment. So we said nobody will lose employment because of COVID. That is in writing. So nobody should be victimized because of COVID-19.
COTU na vyama vyake tanzu vitachunguza njia za kuunga mkono juhudi za serikali za ufufuzi wa uchumi ili kuwakimu wafanyikazi.
And we have heard about a lot of economic theories. There is nothing like those theories cannot get you out of economic shambles if you don't work for what you want to achieve.
Wakati huo huo, Atwoli wamewahimiza wafanyikazi kupokea chanjo ya COVID-19 ili kuharakisha kuafikiwa lengo la kuwa na kinga kamili.
A very important issue out of that, it teaches us, as shown in this paper here, that we must go for vaccination and protect ourselves. Because of that, you have moved from red to amber, and now you can visit the Great Britain.
John Jacob Kuria, Darubini.